Sio Skaba Scuba wala sio Silent Ocean ambayo imeondoka na uongozi, lakini ninaye shabiki kindakindaki, shabiki nguli wa Silent Ocean, usajili mpya wa Silent Ocean, Pierre Liquid. Pierre, mambo vipi?
Fresh kabisa, yaani shwari kabisa, kama unavyoona mvua inavyonyesha, mambo ni mazuri kabisa.
Shwari. Mara ya mwisho kukuona kwenye shughuli za kimichezo ilikuwa ni kwenye timu ya taifa ya Tanzania, lakini ukakaa kimya, ghafla umeibukia kwa Silent Ocean. Nini kimekuvutia?
Unajua ile kukaa kwangu kimya sio kwamba nimekaa kimya. Unajua watu walishanizoea sana kuwepo katika mabaa, kwenye maklabu na nini. Sasa kuna vitu vingine lazima unakuwa unajiongeza. Unapokuwa umekaa kwenye makampuni ya watu, sasa usiendekeze tena vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya zamani. Unaachana navyo, unaendelea na mambo mengine. Ndio maana watu wanaona kwamba ni kimya, lakini sipo kwamba mimi nipo kimya. Naendelea na bado nitakuwa mawinguni.
Kwa sasa hivi upo na Silent Ocean.
Yeah, niko na Silent Ocean, Simba wa baharini.
Na Silent Ocean utabaki kuwa mawinguni.
Watabaki kuwa juu mawinguni. Silent Ocean, Simba wa baharini, watabaki kuwa juu mawinguni.
Tatizo nini mpaka sasa hivi Silent Ocean hawajapata goli?
Sio kwamba hawajapata goli, unajua ndo tumeanza leo mechi. Kwa hiyo mambo mdogo mdogo na mambo yatakaa sawa na tutashinda
Kwa leo alama tatu zinaenda kwa Silent Ocean.
kabisa kabisa, na kuhakikishia hilo.
Kipi kinachokupa jeuri hiyo?
Kwanza hali ya uwanja ni nzuri, kwanza inavutia na wachezaji wangu wako vizuri kabisa katika mazoezi ninavyoona wanavyofanya, wana perform vizuri, kwa hiyo na uhakika wa ushindi.
Subiri hapo hapo, lakini kushoto kwangu ninaye Wabogojo, naye ni miongoni mwa watu ambao wapo katika supporters wakubwa kabisa wa Silent Ocean. Lakini kabla si ya kuhoji, tupe kionjo.
Unataka kionjo kabla sijakuoja, hamna tatizo.
Tupe kionjo kwanza.
Na kionjo hicho nakwambia leo tunawapiga hao jamaa. Nataka tatu. Yeah.
Naam, hicho ni kionjo kutoka kwa Wabogojo. Unajua hawa si tu washabiki lakini wana vitu vyao nje ya ushabiki wa soka. Wabogojo, muda mrefu hatuja kuona kwenye shughuli za kimichezo hasa mpira, lakini umeibukia Silent Ocean na Pierre. Kipi kimewavutia?
Bwana, mimi kwanza kilichonivutia ni timu yenyewe kwanza ni nzuri. Umenielewa eh? Alafu pia kama ukiangalia hata Silent Ocean yenyewe, umeona eh? Ni kampuni kubwa sana. Umeona Simba wa baharini. Umeelewa bwana? Kwa sababu mimi ni mteja mkubwa sana wa Silent Ocean. Kwa hiyo yani nimejikuta nimedondokea kwenye timu pia huko huko. Umeona hiyo?
Vijana wako mpaka sasa hivi hawajapata ushindi. Nyinyi mmefanya kazi yenu vizuri, tunaona Kigoma kimeenda, lakini wachezaji bado hawajapata, hatujaona bado goli lolote kwa upande wa timu yenu. Shida iko wapi?
Hakuna shida boss. Unaona eh? Hakuna shida. Mpira hujaisha bado. Wewe subiria kipindi cha pili mwenyewe utaona. Umeona?
Slogan ya Silent Ocean kwenye michuano hii ya Ramadhani ipoje, inasemaje?
Slogan. Bwana mzee, hebu tupe slogan yetu. Hapa ni ushindi tu boss.
Hapa ni ushindi tu.
Hapa ni ushindi.
Konki Fire number 1 East Africa.
Silent Ocean.
Kwa hiyo Silent Ocean ni bingwa wa Ramadhan Cup 2021.
Haswa haswa Silent Ocean Cargo, Simba wa baharini.
Mimi naomba msiondoke, baada ya mchezo nitawatafuta tuone baada ya dakika 30 zitakazokamilika.
Hakuna tatizo. Hamna tatizo boss. Hakuna tatizo.
Haya, asanteni sana.
Haya haya.